Sasa wajubilei wetu watawasha mishumaa ya jubilei na kisha kurudia nadhiri kwa kufuata fomula ya shirika letu.
Katika shirika hili la Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, ninajiaminisha katika sala za familia hii ili kwa neema ya Roho Mtakatifu, msaada wa mwenye heri Bikira Maria wa Mlima Karmeli na ulinzi wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, niweze kuendelea kuishi katika mapendo kamili, nikishiriki kiaminifu kazi ya Kristo katika utumishi wa Mungu na kanisa. Amina.
Sasa inaanza rasmi ibada ya nadhili za daima. Masista wataitwa kila mmoja mmoja kwa jina lake, tendo ambalo linarudia fumbo kubwa la wito wa Mungu ambalo leo kwa namna ya pekee linawataka masista waitikie kwa maisha yao yote ya wito wao wa kumpenda Mungu zaidi ya wote na wote, ili kuweza kumtumikia Mungu popote kama wamisionari bi harusi wa Kristo.
Sister Maria Winie Deogracias Wiva.
Ee Bwana, ukiridhie sadaka za kinywa changu.
Sister Maria Angelina Joseph Moro.
Mimi hapa Bwana, nitakatifuze kwa kweli yako.
Sister Maria Germana Corneli Tarimo.
Mimi hapa kwa maana umeniita.
Sister Maria Josephine Kalekie Mwanza.
Mimi hapa Bwana, sala yangu ipae mbele yako kama moshi wa ubani.
Sister Rosemary Albert Wausi.
Mimi hapa nitume Bwana.
Mabinti wapendwa, mnaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake takatifu?
Tunaomba kufuata Kristo kama bwana harusi wetu katika familia hii ya kitawa ya Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, na kuwa mwaminifu katika nia yetu mpaka kufa.
Tumshukuru Mungu. Katika kanuni za shirika lenu ili muweze kufikia ukamilifu wa upendo kwa Mungu na kwa jirani.
Ndiyo nataka.
Je, mwataka kwa mfano wa Bikira Maria kufanana zaidi na zaidi na Kristo kwa njia ya kusikiliza na kutangaza neno la Mungu?
Ndiyo nataka.
Je, mwataka kwa mfano wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kujisikia mabinti wa kanisa katika kutekeleza kwa njia ya sala na sadaka wito wa kimisionari?
Ndiyo nataka.
Je, mwataka kufuatana na karama ya waanzilishi wenu, yaani Mama Maria Crocifissa na Padre Lorenzo, kuishi maisha ya muungano wa ndani na Mungu katika roho ya ukarabati na malipizi kwa Yesu wa Ekaristi katika furaha ya maisha ya jumuiya na kujitolea katika kuwatumikia kwa ukarimu vijana maskini na waliotelekezwa?
Ndiyo nataka.
Mungu Mwenyezi ambaye peke yake ameanzisha kazi hii njema ndani yenu, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe mpaka siku ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa tutasali kwa kuimba litania ya watakatifu wote ili kuwaombea masista waweze kujaliwa neema wanazozihitaji katika safari yao.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie baraka na neema zake watumishi wake hawa aliowaita ili wamfuase kabisa Kristo, na kwa neema yake awathibitishie nia zao takatifu.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie.
E Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu sisi taifa lako, na kwa neema yako uweke tayari mioyo ya watumishi wako hawa, Sister Maria Germana, Sister Maria Angelina, Sister Maria Winnie, Sister Maria Josephine na Sister Rosemary, wapate kutakaswa na moto wa Roho Mtakatifu, nao wawashe ndani yao mapendo yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naweza kuketi.
Sasa yanafuata matendo ambayo ni kiini cha ibada hii ya nadhiri za utawa kwa maisha yote. Masista wahusika wataweka nadhiri zao za daima za usafi wa moyo, ufukara na utii mikononi mwa mama mkuu wa shirika, kwa uwepo wa masista wengine wawili kama mashahidi wa kujitolea kwao. Kisha masista wataidhinisha majitoleo hayo kwa kila mmoja kuweka sahihi kwenye fomula aliyoisoma juu ya altare, mahali ambapo ataunganisha sadaka ya maisha yake na ile ya Kristo bwana harusi wake wa mbinguni.
Mimi Sista Maria Winnie Deogratias Wiva, kwa utukufu wa Mungu, kwa utashi thabiti wa kujiweka wakfu kwake kwa undani zaidi na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi kwa maisha yangu yote, mbele ya masista wenzangu, mikononi mwako Sista Maria Lilian Kapongo, mkuu wa shirika, naweka nadhiri kwa maisha yangu yote ya usafi wa moyo, ufukara na utii, kufuatana na katiba ya shirika la Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Najikabidhi kwa moyo wote katika familia hii, ili kwa neema ya Roho Mtakatifu, msaada wa mwenye heri Bikira Maria wa Mlima Karmeli na ulinzi wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, niweze kuishi katika mapendo kamili, nikishiriki kiaminifu kazi ya ukombozi ya Kristo katika kumtumikia Mungu na kanisa. Amina.
Nami kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la kanisa napokea nadhiri ulizoweka katika shirika la Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, na kukabidhi kwa moyo wangu wote kwa Mungu ili aweze kukamilisha majitoleo yako yaliyounganishwa na sadaka ya Ekaristi.
Amina. Mimi Sister Maria Angelina Joseph Moro, kwa utukufu wa Mungu, kwa utashi thabiti wa kujiweka wakfu kwake kwa undani zaidi na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi kwa maisha yangu yote, mbele ya masista wenzangu, mikononi mwako Sister Maria Lilian Kapongo, mkuu wa shirika, naweka nadhiri kwa maisha yote ya usafi wa moyo, ufukara na utii, kufuatana na katiba ya shirika la Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Ninajikabidhi kwa moyo wote katika familia hii ili kwa neema ya Roho Mtakatifu, msaada wa mwenye heri Bikira Maria wa Mlima Karmeli na ulinzi wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, niweze kuishi katika mapendo kamili, nikishiriki kiaminifu kazi ya ukombozi ya Kristo katika kumtumikia Mungu na kanisa. Amina.
Nami kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la kanisa napokea nadhiri ulizoweka katika shirika la Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, na kukabidhi kwa moyo wangu wote kwa Mungu ili aweze kukamilisha majitoleo yako yaliyounganishwa na sadaka ya Ekaristi.
Amina.
Mimi Sister Maria Germana Corneli Tarimo, kwa utukufu wa Mungu, kwa utashi thabiti wa kujiweka wakfu kwake kwa undani zaidi na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi kwa maisha yangu yote, mbele ya masista wenzangu, mikononi mwako Sister Maria Lilian Kapongo, mkuu wa shirika, naweka nadhiri kwa maisha yangu yote ya usafi wa moyo, ufukara na utii, kufuatana na katiba ya shirika la Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Ninajikabidhi kwa moyo wote katika familia hii Ili kwa neema ya Roho Mtakatifu, msaada wa mwenye heri Bikira Maria wa Mlima Karmeli na ulinzi wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, niweze kuishi katika mapendo kamili, nikishiriki kiaminifu kazi ya ukombozi ya Kristo katika kumtumikia Mungu na kanisa. Amina.
Nami kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la kanisa, napokea nadhiri ulizoweka katika shirika la Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, na kukabidhi kwa moyo wangu wote kwa Mungu ili aweze kukamilisha majitoleo yako yaliyounganishwa na sadaka ya Ekaristi.
Amina.
Mimi Sister Maria Josephine Kalete Mwanza, kwa utukufu wa Mungu, kwa utashi thabiti wa kujiweka wakfu kwake kwa undani zaidi na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi kwa maisha yangu yote, mbele ya masista wenzangu, mikononi mwako Sister Maria Lilian Kapongo, mkuu wa shirika, naweka nadhiri kwa maisha yangu yote ya usafi wa moyo, ufukara na utii, kufuatana na katiba ya shirika la Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Ninajikabidhi kwa moyo wote katika familia hii, ili kwa neema ya Roho Mtakatifu, msaada wa mwenye heri Bikira Maria wa Mlima Karmeli na ulinzi wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, niweze kuishi katika mapendo kamili, nikishiriki kiaminifu kazi ya ukombozi ya Kristo katika kumtumikia Mungu na kanisa. Amina.
Nami kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la kanisa, napokea nadhiri ulizoziweka katika shirika la Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, na kukabidhi kwa moyo wangu wote kwa Mungu ili aweze kukamilisha majitoleo yako yaliyounganishwa na sadaka ya Ekaristi.
Amina.
Mimi Sister Rosemary Wausi Albert, kwa utukufu wa Mungu, kwa utashi thabiti wa kujiweka wakfu kwake kwa undani zaidi na kumfuata Kristu kwa karibu zaidi kwa maisha yangu yote, mbele ya masista wenzangu, mikononi mwako Sister Maria Lilian Kapongo, mkuu wa shirika, naweka nadhiri kwa maisha yangu yote ya usafi wa moyo, ufukara na utii, Kufuatana na katiba ya shirika la Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, ninajikabidhi kwa moyo wote katika familia hii, ili kwa neema ya Roho Mtakatifu, msaada wa Mwenye Heri Bikira Maria wa Mlima Karmeli na ulinzi wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, niweze kuishi katika mapendo kamili, nikishiriki kiaminifu kazi ya ukombozi ya Kristo katika kumtumikia Mungu na kanisa. Amina.
Nami kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la kanisa, napokea nadhiri ulizoweka katika shirika la Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, na kukabidhi kwa moyo wangu wote kwa Mungu ili aweze kukamilisha majitoleo yako yaliyounganishwa na sadaka ya Ekaristi.
Amina.
Sasa Askofu Mkuu atatoa baraka kuu kwa masista walioweka nadhiri kwa maisha yao yote, akimwomba Mungu Baba wa mbinguni awashushie Roho Mtakatifu watumishi wake Sister Maria Germana, Sister Maria Angelina, Sister Maria Winnie, Sister Maria Josephine na Sister Rosemary.
E Mungu unayetutilia nia njema ya kuzihifadhi na kuzihifadhi, inatupasa sisi kukutolea heshima zetu kwa njia ya mwanao katika Roho Mtakatifu. Uliumba familia ya kibinadamu kwa mapendo makuu, na kwa hisani yako ukaishirikisha umungu wako. Uliumba kwa mfano wako, ukaijalia fadhili za uzima wa milele kama mchumba wake. Ingawa ilidanganywa na shetani ikatengana nawe, wewe lakini hukuvunja maagano uliyoyafanya nayo kama mchumba wako, bali kwa vile ulivyompenda sana Nuhu mtumishi wako, ulifufua lile agano la kale. Baadaye kutoka uzao wa Abrahamu mtumishi wako mwaminifu, uliteua taifa litakalozidi idadi ya nyota, na kwa mfano wa Musa ukathibitisha agano lako lililochorwa katika vibao vya mawe. Katika taifa hilo teule walitokea wanawake watakatifu karne hata karne. Wanawake hao ambao walikuwa maarufu kwa uchaji na uhodari na pia kwa haki na imani. Hatimaye nyakati zilipotimia, alizaliwa Bikira Maria Mtakatifu katika shina la Yese. Roho Mtakatifu alimshukia na nguvu zako zikamfunika kama kivuli, apate kumzaa mkombozi wa ulimwengu pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake. Na huyo Mwokozi alijifanya mdogo, maskini, mnyenyekevu na mtii, akawa asili na mfano wa utakatifu wote. Alilifanya kanisa kuwa mchumba wake, akalipenda sana hata akajitoa mwenyewe kwa ajili yake na kulitakasa kwa damu yake. E Bwana, ulipenda kwa maongozi yako mabinti wengi wafuate mfano wake Kristo, wawe wafuasi wake, ili wapate heshima yako ya kuwa wachumba wake. Kwa vile walivyo wa aina mbalimbali zenye kupendeza, kanisa takatifu ni kama limechanua maua, likawa kama bibi harusi aliyepambwa johari zake, kama malaika aliyevikwa adhama, na kama mama anayewafurahia watoto wake. Basi e Bwana, tunakuomba sana uwashushie wanao hawa moto wa Roho Mfariji, uzidi kutia moto nia uliokwisha kuitia mioyoni mwao. E Bwana, uwajalie ili ile neema ya ubatizo izidi kung'aa ndani yao pamoja na usafi wa maisha yao. Waambatane nawe kabisa kwa mapendo, wakitiwa nguvu kwa nadhiri za kitawa, wakae kuwa waaminifu na mchumba wao mmoja, yaani Yesu Kristo. Walipende kanisa mama yetu kwa moyo wote, na wakupende na wawapende wanadamu wote, watie matumaini ya kupata neema mbalimbali. E Bwana Baba mwema, tunakuomba uongoze kwa rehema yako hatua ya watumishi wako hawa na kuwalinda katika safari yao. Nao watakapofika mbele ya kiti chako cha hukumu cha mfalme mkuu, wasiogope kusikia maneno yake kama hakimu, bali wasikie sauti yake kama mchumba wao, ukiwakaribisha vizuri kwenye harusi ya mbinguni.
Sasa ni wakati ambapo pete zitaletwa na Baba Askofu Mkuu atazibariki na kuwavisha mabi harusi wa Mfalme wa mbinguni kama alama ya agano lao la upendo kwa Kristo na uaminifu kwa Mungu kwa maisha yao yote.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uzibariki pete hizi watakazozivaa watumishi wako, Sister Maria Germana, Sister Maria Angelina, Sister Maria Winnie, Sister Maria Josephine na Sister Rosemary, ambazo ni alama ya majitoleo yao kwako kwa maisha yao yote. Wajalie neema zako ili wawe shujaa, wakiishi kiaminifu kadiri ya matakwa yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, anayeishi na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Bibi harusi wa mfalme wa milele, pokea pete ya harusi na uwe mwaminifu kabisa kwa bwana harusi wako, ili akupokee kwenye furaha ya harusi ya milele.
Amina.
Bibi harusi wa mfalme wa milele, pokea pete ya harusi na uwe mwaminifu kabisa kwa bwana harusi wako, ili akupokee kwenye furaha ya harusi ya milele.
Amina.
Bibi harusi wa mfalme wa milele, pokea pete ya harusi na uwe mwaminifu kabisa kwa bwana harusi wako, ili akupokee kwenye furaha ya harusi ya milele.
Amina.
Bibi harusi wa mfalme wa milele, pokea pete ya harusi na uwe mwaminifu kwa bwana harusi wako, ili akupokee kwenye furaha ya harusi ya milele.
Amina.
Hongera. Bibi harusi wa mfalme wa milele, pokea pete ya harusi na uwe mwaminifu kabisa kwa bwana harusi wako, ili akupokee kwenye furaha ya harusi ya milele.
Amina.
Hongera.
Sasa tukiwa ukingoni mwa ibada hii ya nadhiri za daima, mama mkuu wa shirika atawapokea rasmi masista hawa katika familia hii ya kitawa kwa maisha yao yote kwa kusema:
Mabinti wapendwa, ninyi sasa mmekuwa wanachama kwa maisha yote katika familia yetu ya Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, na tangu sasa mtashiriki yote pamoja nasi kadiri ya roho ya shirika letu.
Masista wa nadhiri za daima wa shirika la Masista Wakarmeli Wamisionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu watawapokea wanadhiri wapya katika familia hii. Na kisha baada ya kuwapokea itafuata pongezi, ambapo baba mwadhimishaji, baba kardinali, mama mkuu wa shirika, mapadre na masista wa nadhiri za daima watawapatia pongezi masista wapya kama alama ya upendo wa kindugu. Masista wa nadhiri za daima tunawakaribisha kuwapokea rasmi wanadhiri wapya.
Mabinti wapendwa, timizeni kwa uaminifu utumishi mtakatifu ambao kanisa linawakabidhi kadiri ya karama ya shirika lenu, na mfanye yote kwa manufaa ya jina lake. Hongereni.